Bima Pub, urahisi wa maisha.
Leo niko na Liz na Rachel all the way kutoka Liz Payless, na baada ya kufanya vizuri Tanzania wameamua kuja na kufungua biashara zao pia hapa, na biashara itakuwa inaitwa Liz Payless KE. Bana, nimefurahia sana, karibuni Kenya. Mambo vipi?
Safi sana.
Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Liz, ni CEO wa Liz Payless.
Naam.
Yeah.
Na pengine upande wako.
Mimi ni Rachel na mimi ni Country Director wa Liz Payless Kenya.
Kenya. Ndo kwa mara ya kwanza mnazindua hapa nchini Kenya, lakini pengine tufahamu tu kuna nchi tofauti, kuna Uganda, kuna Rwanda, lakini Liz Payless imefanya vizuri nchini Tanzania. Kwa nini mkaamua kuja Kenya kwanza?
Kwanza kabisa tunawashukuru wa Kenya. Binafsi kabisa kama CEO nawashukuru sana wa Kenya kwa sababu wamekuwa tangu tumeanza Liz Payless Wedding Mall, wamekuwa ni wateja wazuri sana.
Naam.
Tumekuwa tukihudumia Afrika, Rwanda, Burundi, Congo, lakini Kenya imekuwa ni second home. Tumekuwa na wateja wengi wengi sana Kenya, tukasema badala ya Wakenya tu kuja tuwapunguzie gharama, tuwafate ili safari iwe nyepesi.
Naam.
Yes.
Na pengine kwa mtu ambaye anatazama kwa mara ya kwanza, tueleze kuhusu Liz Payless.
Liz Payless kwa kifupi ni kwamba sisi ni extra. Kama unataka shughuli yako, gauni yako, nguo yako ya harusi, nguo yako ya send off, kitchen party, birthday, chochote unachotaka kuvaa. Ukitaka kwenda extra mile ni Liz Payless. Ukitaka elegance ni Liz Payless. Ukitaka kitu kwa wakati ni Liz Payless. Ukitaka kwa affordable price ni Liz Payless.
Naam. Yeah.
Sawa. Hongereni sana, ni kitu kikubwa sana kutoka Tanzania mpaka hapa Kenya. Ni jambo ambalo pia mtu anaweza kujiuliza, kwa nini imekuwa Liz Payless ametoka Tanzania akaja kufungua Kenya, labda angesingefungua branch nyingine labda huko huko Dar es Salaam. Tupe wakati ambao pia labda pengine ulikuwa unapata simu nyingi kutoka kwa wateja mbalimbali, na ilikuwa kuwaje yani mpaka ukapata hii connection ya kuja Kenya?
Yeah, kwanza kabisa Liz Payless tunazo branch mbili Dar es Salaam. Lakini tumeona uhitaji mkubwa wa Wakenya na tumeona vile ambavyo kila mwezi tunavalisha Wakenya wengi sana, lakini tumekuwa tukisafiri na wafanyakazi wa Liz Payless wamekuwa wakija Kenya kila wiki kwa ajili ya kuvalisha maharusi. Kwa hiyo tukaona kuliko kila wiki kusafiri kuja kuvalisha na kila mwezi wa Kenya kuja kwa ajili ya kuja kununua nguo, basi tuwaletee ili kwamba iweze kuwa rahisi kwao na rahisi kwetu.
Naam, tumeona, sorry.
Okay. Sawa. Labda kwa mtu mwingine anaweza kanajiuliza Liz Payless tunamuona leo anatambulisha pia ni magauni kwa asilimia kubwa. Labda pengine kwa maharusi wa wanaume mmewatizama vipi?
Liz Payless tuna kila kitu. Tuna nguo za kike, tuna nguo za kiume, lakini tunajua harusi ni mwanaume. Unajua mwanaume ndio anayependa na mara zote mwanaume ndio anayetaka bride wake awe vile ambavyo anataka. Kwa hiyo tumemtanguliza bride kwa sababu tunajua mwanaume mara zote ana work real hard kwa ajili ya kumfurahisha bride wake. Lakini tuna suti za harusi, tuna viatu vya harusi, tuna mashati, tuna socks, tuna boxer, everything cha mwanaume, cha bwana harusi tunacho. Kwa hiyo Liz Payless is all about wedding.
Okay, tumeziona nguo zenyewe ziko vizuri, zinapendeza sana, lakini Mkenya ambaye anatazama anaweza kajiuliza, bei ni bei ambayo iko sawa au pengine iko ghali?
Ni kwamba tu Liz Payless hatuna jambo dogo, sisi tunapenda kukufanyia jambo kubwa lakini kwa gharama ndogo.
Naam.
Kwa hiyo kuona jambo kubwa sio tatizo, tatizo ni kwa uzuri ni kwamba utatoa pesa kidogo lakini utapata kitu kikubwa, manake sisi Liz Payless tumekuja kuhakikisha unakuwa extra.
Okay. Tumeona pia kwamba siku ya leo umeweza kumtambulisha Katerina kama one of the ambassadors. Pengine mnanuia kutafuta ambassadors wengine ambao ni celebrities ambao watakuwa wanawakilisha in any way?
Yeah, Katerina si tu kwamba ni ambassador. Katerina alinitafuta na atapata nafasi ya kuzungumza. Alinitafuta kwa ajili ya nguo za harusi na akaniambia nimekuwa referred na watu wengi, ndugu, marafiki, niweze kuvalishwa na Liz Payless. Nikamwambia kwa habari njema ni kwamba Liz Payless tunakuja Kenya. Kwa hiyo usikate tiketi yako ya ndege, kaa huko tusubiri. Kwa hiyo akatusubiri, kwa hiyo tumekuja na ndio bride ambaye tumeamua kumfanya ni special appearance kwa sababu tu alikuwa wakati tumeamua tunakuja kufungua branch, alikuwa ni wa kwanza kutu approach kutaka gown.
Okay.
Sawa. Liz, tumesikia kwako, lakini pia Rose na Imani pia atakuwa na mengi sana ambayo ya kuzungumza kwa niaba ya Wakenya. Furaha ulionayo, labda tuelezee kwa namna gani ulionayo.
Wacha niseme ya kwamba kitu cha kwanza nimelipia gharama kwa sababu mimi nilitoka huku nikaenda Tanzania, nikalala huko karibu siku 4 5 nikimtafuta mtu ambaye atanishonea mashela, yani gown. Lakini nilipofika huko nilipata duka moja likubwa la Liz Payless. Nilipoingia hapa nikasema bas, Liz Payless watanishonea gauni langu. Na niliporudi Kenya, the questions na yule nani alikushonea nini zikawa mingi sana. Kwa hivyo nikaambia Liz ya kwamba first of all nitamfanyia marketing bure kwa sababu nilifurahi sana wakati wa harusi yangu. Na kutoka hapo tukawa tunaongea, tunazungumza, nikamwambia hapana mama, hao watu wamekuwa wengi sana. Njoo, nasumbuliwa. Na sasa sijui kama nije kwanza ama niwapime nikuletee measurements na mambo kama hayo. Na polepole tukaendelea kuongea, tukaongea, tukaona interest ni the same, gharama pia ya hizi mashela ni very affordable. Lakini pia wewe simuona quality.
Naam.
Alafu ni nini ingine mnataka?
Naam.
Sasa huku tuko huku kuwakilisha, and kwa kweli Kenyans are ready.
Naam. Okay.
Kwa hivyo tuko ready kuwa serve kwa moyo mmoja na tumefurahi sana kwa kupokelewa jinsi ambavyo tumepokelewa.
Naam.
Yes.
Kuna kampuni tofauti za mashela hapa nchini Kenya. Pengine Liz Payless KE itakuja na utofauti gani?
Ndio hiyo affordability, quality. Maana kama vile mama alivyosema hapo awali, sisi hii ni kama huduma kwetu. Utafahamu kuwa kuna, sitaki ku generalize, lakini kuna ile timing pia ambayo tuna keep time, tunashona mashela kwa na affordable price na pia tunakupatia something quality. Kwa hivyo siku ya harusi yako ukiingia pale, ukitembea, tunajua kwa kweli hilo gown hata watu wakiliona wanaweza, inakuwa ina trend kivyake. Hilo ni jambo la kwanza.
Naam.
Jambo la pili ni kuwa we come and dress you on your day. Sisi tukikuletea gown, tutakuletea gown kama wiki moja kabla ya harusi yako ama wiki mbili ukae nayo, lakini sisi wenyewe siku ya harusi yako tunakuja, tunakudress, tunakaa na wewe mpaka wakati wa photoshoot, kwa maana utaona kwa kweli kuna mashela ambazo ni 2 in 1.
Naam.
Kwa hivyo tuna make sure siku yako umeifurahia kwa kweli kabisa.
Naam. Na tuseme kwamba mimi ni mteja, nimeona online, nimekuwa referred by someone. Utaratibu ni upi wa kufika mpaka Liz Payless KE alafu mpaka kuja kuchukua gauni?
Labda nijibu na niseme hivi.
Naam.
Kwanza tumeshafungua duka ambalo liko huko Yaya Center, Wood Avenue Park, second floor, house number 4.
Naam.
Unaweza tupata kule, lakini enquiries unaweza pata kwenye Liz Payless KE Instagram, Liz Payless KE TikTok, Liz Payless KE Facebook, na kuna Liz Ulomi ambayo ni our YouTube channel. Na pia wacha niseme pia kuna Liz wa Tanzania, kuna Liz Payless ya Tanzania. Kwa hivyo mnaweza tupata kwa all our social media platforms. Alafu pia mashela tutakuwa nazo. Kwa hivyo yule ambaye anataka kuja kuhaya hata nguo ambazo ni za traditional weddings, tuko ready sana kuhaya.
Sawa.
Yes.
Plug na swali.
Okay, swali langu ni kwa Rachel na Liz. Of course umewasili hapa Kenya wakati ambapo watu wanadai kwamba uchumi umezorota, ati watu wanahepa Kenya wanaenda kuwekeza kule nje za nchi. Mbona mkasema despite all that wacha tukuje tu Kenya? Yeah.
Kwanza kabisa tunaamini bidhaa zetu. Cha kwanza kabisa tunaamini kwamba tuna good quality, lakini tunajua kwamba gharama bei zetu ni ndogo sana ambazo zinakuwa affordable na Mkenya yeyote. Sisi hatuangalii daraja, tunaangalia kila Mkenya aweze kupata kitu kizuri kwa gharama nafuu.
Okay.
Okay, kuna namba ya simu pengine ambayo mngependa kupeana?
Namba ya simu ni 0723 344 711, 0723 344 711.
Na tukimalizia pengine, zungumza na Wakenya ambao wanatazama sasa hivi, promise them something from Liz Payless.
Okay. Lakini pia kwa Watanzania vile vile.
Yes. Yeah, kwanza kabisa naomba kabisa niseme kwamba katika kufungua na kuzindua Liz Payless Kenya tuna zawadi kubwa sana kwa East Africa na naomba tuitangaze hii zawadi. Disemba tutavalisha bride wawili Tanzania bure kabisa. Kwa hiyo Tanzania kuweni tayari, mtufuatilie kupitia Instagram akaunti zetu muweze kujua vigezo na masharti. Lakini pia kwa February tutavalisha bride mmoja Kenya, tutamvalisha traditional dress pamoja na wedding dress. Lakini pia kwa March tutavalisha bride wa Congo pamoja na Rwanda, nchi ambazo zinatusupport sana. Kwa hiyo get ready, hiyo ni ofa kubwa kabisa na tunakuvalisha pasipo malipo yoyote, tunakuletea dress, tunakufuata popote ulipo.
Okay.
Thank you.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.